Karibu sana kwenye Sports Update, ni kuhalike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuketi tuzungumze ya kimichezo. Mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na mtekelezaji mkuu wa klabu hiyo Imani Kajula, ambaye pia ni mtendaji ambaye aliyeteuliwa kadhaa miezi iliyoweza kutamatika huko nyuma, na baada ya kuchukua nafasi hiyo, huku nafasi hiyo ikiachwa na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez, baada ya kuandika barua na yeye kuhitaji kuondoka ama kuiacha nafasi hiyo ya utendaji mkuu. Baada ya hapo, Imani Kajula aliweza kuirithi nafasi hiyo iliyoachwa na Barbara Gonzalez, huku akiamini kwamba yeye uondokaji wake wa klabu hiyo Simba itaendelea kuendeshwa katika weledi na kuendelea kufanya mambo kadha wa kadha. Siku zilizopita takriban ya wiki moja ama wiki mbili, Barbara Gonzalez akionekana huko kwenye mitandao ya kijamii akihusishwa na kuandika baadhi ya maandiko huku akihitaji kurudi katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, kitu ambacho kinachoifanya klabu ya Simba kwa msimu huu kuonekana kwa bora zaidi, na huku akiingia katika kombe la African Football League siku za hivi karibuni, Simba wameweza kupangwa na Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Barbara Gonzalez huku akisikika na kusema kwamba anahitaji kurudi katika klabu hiyo ya Simba, kwani kuna baadhi ya mambo kadha wa kadha anahitaji kuja kuwafanyia klabu hiyo ya Simba. Mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Imani Kajula, baada ya kupata taarifa hizo kuhusiana na Barbara Gonzalez kurudi ama kuhitaji kurudi katika nafasi hiyo ya utendaji mkuu, huku CEO wa klabu hiyo Imani Kajula akisema kwamba yeye hana shaka na utendaji wake Barbara Gonzalez, kwani anahitaji kurudi kwake, basi yeye arudi mara moja. Endapo akirudi Barbara Gonzalez katika nafasi hiyo ya Wekundu Msimbazi, huku akiendelea kufanya utendaji mkuu katika klabu hiyo, yeye atalazimika kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Uongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba huku pia nao wakisikika na kusema kwamba kama endapo Barbara Gonzalez akirejea katika nafasi hiyo ya utendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba, basi Imani Kajula hataruhusiwa kuondoka katika klabu hiyo. Uongozi wa Simba wao wana mpango wa kumrudisha Barbara Gonzalez, na huku akiimani kwamba atakuja kusaidiana na Imani Kajula, huku klabu ya Simba itakuwa na ma-CEO wawili ama watendaji wakuu wa klabu hiyo ni wawili. Huku uongozi wa klabu hiyo ya Simba wakitoa mfano katika vilabu vilivyoendelea huku Afrika ya Kusini, hususan klabu ya Mamelodi Sundowns. Wameweza kutolea mfano katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns, wapo watendaji si chini watendaji wanne ma CEO wa kuiendesha klabu hiyo. Kama Simba itaendelea kuwapa huduma ama kuwapa nafasi watendaji hawa wawili wakuu, huku ikiongozwa na Barbara Gonzalez na huku ikiongozwa na Imani Kajula, bado wao wataendelea kuwa na imani ya watu wao walioweza kuwasajili siku za hivi karibuni. Barbara Gonzalez aliondoka klabuni hapo Simba huku akiamini kwamba yeye anaenda kwenye majukumu yake mengine, na akidai ya kwamba tangu alipokuwa yeye CEO wa klabu hiyo ya Simba, Simba ilitoka nafasi moja na ikaenda nafasi nyingine. Kurudi kwa Barbara Gonzalez kwenye klabu hiyo ya Simba, Simba itaifanya kuimarika katika utendaji mkuu, na huku akiimani kwamba Imani Kajula ndiye ambaye ni mtendaji mkuu aliifanya kuwa Imani Simba kuwa maradufu zaidi. Kurudi kwa Barbara Gonzalez itaendelea kufanya uongozi wa Simba kuwa imara zaidi na kufanya utendaji mkuu kuwa bora zaidi na kutoa maamuzi kwa wakati. Mwekezaji wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba Mohamed Dewji naye pia akisikika na huku akisema kwamba kurudi kwa Barbara Gonzalez katika klabu hiyo ya Simba bado itaendelea kuifanya klabu kuwa imara zaidi na bado itaendelea kufanya klabu kuwa bora zaidi. Ukumbuke ya kwamba Simba ipo nafasi ya 7 kwa ubora wa Afrika.
Afrika nzima kwa ubora wa vilabu, na kwamba akirudi Barbara Gonzalez Simba itaendelea kuwa imara zaidi. Kipindi ambacho Barbara Gonzalez alipokuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, aliacha Simba katika nafasi nzuri, huku waliweza kufanya bora uwanja wa mazoezi na kutengenezea ukuta. Kwa baadhi ambayo aliyoyafanya Barbara Gonzalez, aliifanya klabu kuheshimika, aliifanya klabu kuingia katika nafasi hii ya African Football League, aliifanya klabu ya Simba kufika nafasi ya 7, na aliifanya klabu ya Simba kuwa imara zaidi kuifikisha hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Aliifanya Simba iogopwe na majianti wa Afrika na aliifanya Simba kwa bora zaidi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Klabu ya Al Ahly waliweza kuihofia klabu ya Simba mnamo alipokuwa akiongoza Barbara Gonzalez pale ambapo alipokuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo. Klabu ya Simba mpaka hivi sasa inafahamika kwamba wao wapo katika nafasi ya 7 kwa ubora wa Afrika wa vilabu, huku nafasi tatu za chini zikishikiliwa na baadhi ya timu zilizotokea Afrika ya Kusini pamoja na Afrika ya Magharibi, Kaskazini pamoja na Afrika Mashariki. Huku watani wao Dar es Salaam Young African wao wapo nafasi 28, na huku mtendaji mkuu Barbara Gonzalez akisema kwamba nimeifanyia mengi Simba, nimeitoa pale ambapo ilipokuwa imekwama na nimeifikisha hapa ambapo ilipokuwa imefika kwa kipindi hiki. Klabu ya Simba ipo nafasi ya 7 kwa ubora wa Afrika, na nafasi hiyo imechagizwa na mimi utendaji wangu wa kazi. Klabu ya Simba ilipata bahati ya kuingia katika mashindano mbalimbali ya Afrika pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba waliweza kufika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba walienda kutolewa na klabu ya Orlando Pirates kutoka pale Afrika ya Kusini. Huku akiwa na imani Barbara Gonzalez endapo atakapopewa majukumu hayo mapya na uongozi wa Simba ataenda kusaidiana na mtendaji mkuu aliyekuwepo kwa hivi sasa klabu ya Simba Iman Kajula. Kitu ambacho alichokifanya Barbara Gonzalez, yeye amesema kwamba mimi sitamruhusu Iman Kajura aondoke katika klabu hiyo endapo mimi nikirudi katika nafasi hiyo ya utendaji mkuu. Kitu ambacho anachokihitaji Barbara Gonzalez, yeye anahitaji kushirikiana kwa pamoja na mtendaji mkuu aliyekuwepo kwa hivi sasa Iman Kajula. Ana imani kwamba uongozi wa klabu ya Simba pamoja na mtendaji mkuu huyo Iman Kajula wataendelea kuziunganisha nguvu zao na kwa bora zaidi, mwisho wa siku waiunde Simba iliyokuwa bora zaidi. Oktoba 20 mwaka 2023, klabu ya Simba itaingia dimbani kucheza na Al Ahly, mchezo wa ufunguzi wa African Super League ambayo itakaopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Heshima hii iliyopewa Simba, mimi ndiye ambaye niliyeweza kuisababisha mpaka Simba kupewa heshima hii ya kuja kuzinduliwa kwa mashindano katika ardhi ya Tanzania. Mimi ni mwanamke, lakini pia nitaweza kuiongoza Simba kama pale awali nilipoweza kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Nimeitoa Simba ilipokuwa ikiwa taban na mpaka hapa Simba nimeifikisha katika nchi ya ahadi. Hayo ni maneno ya Barbara Gonzalez aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba. Kwa hivi sasa anahitaji kurudi katika nafasi hiyo utendaji mkuu wa klabu ya Simba kuja kusaidiana na Iman Kajula ambaye pia ni mtendaji mkuu wa klabu hiyo mpya. Baada ya kutoka Barbara Gonzalez, yeye akarejea katika nafasi hiyo ya utendaji mkuu. Hii ni Sports Update, mimi ni mpekuzi.com.